Simama hapa ndio anayelijua lile bunge vizuri kuliko wagombea wengine wote. CCM oye! Ndiye mbunge aliyesimama ndani ya bunge kwa miaka yangu 4 kwa sauti ya Simba. Mheshimiwa Spika, daraja linalounganisha watu wa Kitembe na watu wa Roche wameteseka kwa miaka mingi. Lini daraja litakamilika? Akaelekeza daraja likakamilika. Aliyesimama hapa ndio aliwaombea watu wa Usiri wakati mnateseka mnara. Kwa sauti ya Simba leo mna mnara hapa. Aliyesimama hapa ndugu zangu ndio aliyeinitiate kukamilika kwa zahanati 2 ndani ya bunge. CCM oye! Mheshimiwa Spika, watu wa kata ya Roche wanateseka, zahanati zao hazijakamilika. Lini zitakamilika? Mmekamilishiwa zahanati zenu. Aliyesimama hapa ndugu zangu watu wa Roche ndio aliyetobolea barabara yenu ya kuunganisha watu wa Ratia na kwenda Kirongwe. Haikuwa kwenye bajeti, haikuwa kwenye ilani, ni usimamizi imara wa kijana aliyesimama hapa. Bunge lile ninalijua, bunge nalifahamu vizuri. Mle ndani hakuna lele mama, mle ndani hakuna ukabila, mle ndani unajenga hoja, unaomba jambo moja wakati wenzako 20 wote wanaomba. Lazima uwe na sauti, lazima ujue kushawishi, lazima uwe na hoja. Nimefanya miaka 4, nirudisheni mimi, msipoteze muda wenu.
Huyu ndiye mgombea pekee mwenye elimu mnayohitaji nyinyi. Mimi taaluma yangu ni ya maendeleo ya jamii, na nyinyi mnachohitaji ni maendeleo. Mmeiona hiyo? Hakuna mwingine mwenye elimu hiyo. Lakini la pili, huyu mnayemuona huyu, kabla ya hawa wanaozungumza hapa, mimi nimekuwa bungeni kwa miaka 6. Kwa hiyo nina uzoefu na bunge, nikiwa mwenyekiti wa watu wa huduma ndogo ya fedha Tanzania, sio Rorya, Tanzania. Huyu anamiliki taasisi za kifedha na nimeajiri vijana wenu. Huyu ndiye anayemiliki migodi, ameajiri vijana wenu. Huyu ndiye aliyejenga kiwanda cha alizeti, ameajiri vijana wenu. Huyu ndiye anayeishi Rorya. Shida za Rorya ndiye anayezijua. Utaendaje kupeleka hoja bila kujua ajenda za Rorya? Huyu ndiye anazijua ajenda za Rorya. Pelekeni kijana mwenye ajenda. Bungeni tunaenda na ajenda, alafu tunazijengea hoja ili ajenda zetu ziweze kupata nini? Majibu. Kwa hiyo mpeleke mbobezi wa maendeleo aweze kuwasaidia kwenye maendeleo kwa wananchi wa Rorya. Wilaya hii inatajwa kuwa wilaya maskini ambayo hata kwenye makusanyo ya ndani inakuwa ya mwisho ndani ya mkoa wa Mara na hata wilaya zingine za Tanzania. Sasa nataka tuhakikishe wilaya hii inakuwa kama sio ya tatu basi iwe hata ya pili kwenye kuchangia pato la taifa. Kwa nini au kupitia fursa zipi? Tuna fursa ya uchimbaji wa madini. Madini haya yamegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti au nyanja tofauti tofauti. Tuna madini ujenzi. Kwani leo hapa si mna milima? Milima mle tukiweka mashine za kusaga yale mawe yakawa kokoto, wale washirati si watahamia huko kufuata kokoto? Hatujatengeneza ajira. Ndugu yangu, hizi fursa, huyu ana fursa. Na waomba wanarochi, tumeni kijana aliyezibeba ajenda zilizoshiba za Wanarorya. Nataka tuondoe ile kauli ya kuitwa maskini. Nyie ni matajiri, ila hamjapata kiongozi mwenye maarifa. Sasa huyu ana maarifa. Ana maarifa huyu. Na wanasema watu wangu angamia kwa kukosa maarifa. Tumeni kiongozi mwenye maarifa niwasaidie. Mwisho niwaambie, Dr. Samia ametenda, na yeye mitano tena inamuhusu. Demokrasia inaturuhusu, demokrasia inaturuhusu na katiba inaturuhusu.
Dakika moja.
Baada ya miaka 5 uchaguzi, ni demokrasia. Kwa hiyo miaka 5 ya rafiki yetu imeisha, tunaingia kutroti wote, tunampiga, kazi inaendelea.
Aliyesimama hapa katika wagombea wote ndio mzoefu na anayelijua bunge, ndio anaweza kuambia bungeni watu wanaenda kufanya nini. Hizi zingine hapa ni story. CCM oye! Ndani ya bunge, ndani ya bunge, narudia, ndani ya bunge haukuti ajenda, unaenda na hoja za wananchi. Uende na ajenda za wananchi, unaenda na hoja za wananchi. Na ndio maana kuna vipindi unazungumza ajenda, unazungumza hoja, uzungumze ajenda. CCM oye! Mimi nimekuwa mbunge wenu, nilienda na ajenda ya kukamilisha sekondari ya Nyambogo.
Nikawapa mabati, tukapaua jengo lile. Ile ni ajenda na ilikamilika. Wakati naingia ndani ya bunge, nilienda ajenda hapa Kitembe ya kurekebisha shule ile, pamoja na kwamba fedha ilichelewa shule yenu ya msingi, nikaingia mfukoni kwa kusaidiana na wadau nikarekebisha shule yenu. Ndani ya bunge nilienda na ajenda ya kutoboa barabara ya Lwandasi 2 na Sakawa. Ni ajenda. Sikwenda na ajenda, nilienda na hoja. Nikaenda na hoja ya kutoboa barabara ile. Futa neno ajenda kabisa.
Nataka leo niwafundishe kitu mkielewe. Bungeni hatuendi na hoja. Bungeni tunaenda na ajenda. Ukifika bungeni unajengea ajenda yako hoja. Sasa kuna watu wanaenda na hoja alafu wanaenda kujenga kwenye ajenda za watu wengine. Huyu ni mbunge, mkimchagua anaenda na ajenda bungeni alafu anazijengea nini? Hoja. Jamani, elimu hii inatokana na mtu wa maendeleo ya jamii, ndio anajua kutenganisha kati ya hoja na ajenda. Kikao hiki si kina ajenda leo? Sasa hizi ndio hoja tunazitoa hapa ili mchague chaguo sahihi. Hapo vipi? CCM oye! Sasa ndugu zangu, kwa nini nimeamua kwenda kugombea ubunge? Na kabla tu sijasema hivi, niambie, ni maamuzi yangu ya dhati yamenisukuma kutoka ndani bila kusukumwa na mtu yoyote. Kuna wasiokuwa na ajenda walikuwa wanasema huyu katumwa na jina halirudi. Limerudi katika jina la Yesu. Na leo nimesimama katika viwanja hivi. Sasa sikiliza madini alionayo waliotaka kuyazuia. Madini ya kwanza, mimi nilikuwa kila kona nikipita kama mwana Rorya, naishi Rorya, niliyewekeza Rorya, nayejua shida la Rorya. Wanasema Rorya maskini, Rorya maskini. Kasema mwenye ajenda nipo. Sasa huyu ndiye anaijua Rorya. Sasa kwa sababu walikuwa wanasema wananchi wa Rorya ni maskini, na wanasema Rorya ni wilaya maskini, katika zile wilaya maskini za mwisho Rorya imo. Sasa nataka Rorya iwe namba 1 kwenye uchumi imara. Kwa kuzingatia hilo, nimeamua mimi mwenyewe kwa dhati kugombea ubunge ili nilete mapinduzi.
Mimi nawaletea fursa, naye niona hapa mimi ni fursa, na kwa sababu mimi ni fursa, nataka tugawane hii fursa na nyinyi. Natoka kwenye kundi maalumu ambalo ajenda ya dunia sasa hivi inataka mataifa yote kuhakikisha haya makundi maalum yanashika nafasi na yanajihusisha katika kutoa maamuzi ya nchi. Ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka hayo mazingira na akatoa wito, watu wenye ulemavu, wanawake na vijana, enendeni huko mkagombee. Na mimi kati ya wagombea wote Tanzania tupo wagombea watatu tu wenye ulemavu, ndugu zangu, na hapa Mara nipo peke yangu tu kutoka Rorya. Yaani mimi nina fursa kuliko hao mnaoona wote, na naweza nikawaambia kabisa, yaani inawezekana hapa mnaongea na waziri anayesubiri kuteuliwa, na ngazi za kuteuliwa zinaanza kwenu nyinyi wajumbe na mabalozi. Hebu jaribuni Daudi mwingine ili aende akapambane kwa ajili yenu. Ninakuja na fursa kutokana na fursa ambazo zipo katika serikali yetu. Ninajua hamjui kwamba serikali imeweka mazingira mazuri kwenye haya makundi, vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Tuna soko la kudumu kwenye halmashauri ya Rorya ambayo inapaswa kutenga 30% ya manunuzi ya umma ya mwaka kwa ajili ya makundi haya. Yaani maana yake ni nini? Kama Rorya inatumia bilioni 10 kwa ajili ya manunuzi yake ya mwaka, basi lazima itenge bilioni 3 kwa ajili ya zabuni zinazopelekwa kwa makundi haya maalum. Hamuoni hiyo ni ajenda ya Mheshimiwa Rais na inapaswa kutekelezwa na kundi maalum kama mimi? CCM oye!
Dakika moja.
Kwa hiyo ndugu zangu, nakuja kwa upole sana. Mimi sina cha kujivunia zaidi yenu nyinyi.